Msimamo wangu uko wazi, mimi sikuamini sana kama Folz ni tatizo hilo la Yanga. Kwa sababu hata ukiangalia takwimu zake amefungwa mechi moja tu na tena kwa margin ndogo, matokeo ambayo hata tunaziona klabu kubwa kama Al Ahly huwa anapata akizichukua ugenini, lakini wanajua akienda nyumbani wanapindua matokeo. Nafikiri Folz ni kama mtu ambaye alikosa support kutoka kwa top officials wa Yanga. Kuna namna nafikiri wa backup wamemtoa mchezoni mapema sana, lakini kama angepewa muda, mimi binafsi mwelekeo nilikuwa na ukiangalia kwenye game iliyopita niliona matadani nani makosa binafsi mengi ya wachezaji kuliko ambao unaweza kumlaumu kocha, kwa sababu Yanga walipata nafasi, walipata almost nafasi nne za kufunga. Pacome alipata, Dumbi alipata, Max na wengineo walipata kabisa, ile na Boyeli alipata, ambao hii nafasi moja kwa moja unaiweka wavuni, ambao huwezi hata kumlaumu kocha kwamba kocha sasa amehusikaje wewe kukosa kwako goli. Kocha wa training namna ya kufika kwenye lango la wapinzani na ku create chances. Ukiangalia kwenye ile mechi nafasi ambazo Yanga walipata nafasi nzuri zaidi kuliko ambazo walipata Silver Strikers. Kwa hiyo mimi nachoona Folz amekuwa mwanga, hajapata backing up ya kutosha kutoka kwa top officials, pengine na wao waliungana na mashabiki wao kwamba huyu achezi ule mpira ambao tunautarajia. Lakini ukiangalia goals ambazo Yanga wamefunga ni goals ambazo unaona kabisa hizi zimetengenezwa, ila kuna namna inafika tena pressure ishakuwa kubwa na viongozi wameaccept ile pressure, pengine nao wenyewe wamehusika katika kuitengeneza ile pressure kwa kocha, au pressure imetengenezwa na mashabiki wao pia wameipokea. Kulikuwa hakuna namna zaidi ya Folz kuondoka. Lakini kusema ukweli, ukiniambia mimi moja kwa moja kwamba tatizo la Yanga ni Folz, mimi binafsi mpaka kesho kutwa mimi siwezi kukubali hiyo moja. Lakini ukija kwenye swala la usajili, yapo makosa ambayo Yanga wamefanya wazi kwenye usajili. Yanga ilikuwa inacheza kwa tempo ya Aucho, Khalid Aucho. Msimu ambao umemalizika Aucho alifanya performance, alionyesha strong performance kubwa kweli kweli. Kwa hiyo kuna baadhi ya mechi kadhaa kama hata watu wa tuzo hao wa man of the match wangekuwa fair, Aucho angeweza kupata tuzo man of the match nyingi tu. Sasa unapomuondoa mtu kama yule ambaye anadefine namna ya uchezaji wa timu yako, inabidi uwe makini sana katika kufanya replacement kwamba nani unamleta badala yake. Nani unamleta mtu ambaye wa kutuliza timu. Mimi naamini Aucho hata akirudi sasa hivi Yanga, hata asipocheza bado Yanga inaweza ikacheza katika mpira ule ambao Yanga wenyewe wanaupenda, sababu huyu ni kiongozi, ni mtu ambaye alikuwa na influence. Practically Aucho ndo captain wa Yanga saa nyingine kuliko hata Bakari Nondo Mwamnyeto practically. Yule anasema alikuwa kaka mkubwa. Hakuna kitu chochote ambacho mtu yoyote, mchezaji yoyote ndani ya Yanga ambaye Aucho angeweza kumuelekeza asingeweza kusikilizwa. Kwa hiyo kama mtu kama yule anaondoka, unamleta nani? Sio mosi. Lakini kingine kuondoka kwa mtu kama Stephane Aziz Ki. Aziz Ki ni mchezaji mkubwa. Katika wachezaji ambao wamesajiliwa wa kigeni, katika wachezaji ambao wa kigeni Yanga ambao imewasajili katika miaka ya karibuni, sio Yanga tu au hata Tanzania kwa ujumla. Mtu akisema Aziz Ki the best, mtu hawezi kupata upinzani. Sasa ameondoka Aziz Ki, ameuzwa Aziz Ki, nani amekuja mbadala wake?